Njoo nikusaidie, nakusaidia. Eh? Ah, njoo nakusaidia. Nambeba tu dadangu. Eh? Mimi nambeba mbona mimi roho safi dadangu. Saidia dadangu. Eh? Ah, we, mimi ndo. Ah, dadangu. Saidia.
Kwanza tujuani, nimeshafika ni pale tu.
Ah, dadangu mimi fresh tu. Nakusaidia yani kibinadamu yani.
Ache tu, nimeshafika ni mbele hapo.
Ah, mimi nakusaidia. Fresh mimi mbona nambeba huyu dadangu. Yaani usihofu, mimi nakusaidia kiroho safi. Nawapeleka geto.
Nimekwambia uniache, hatujuani.
Oh my God.
Wenyewe mmekosa sehemu zote za kukaa mkaona sehemu ya kukaa ndio hii, si ndio maana yake? Alafu wewe unaleta mambo ya ajabu kabisa kwa sababu hizo nywele zako umezisimamisha, unajikuta kipande, unajikuta kidali kama unayaweza vile. Kwa hiyo sehemu za kukaa zote hujaziona, umeziona hapa, si ndio maana yake?
Kakaangu, kaka.
Wewe unajikuta nani kwani wewe? Wewe unajikuta nani mpaka unasimama hapa na sister unajikuta nani? Wewe mimi nakufahamu wewe? Au ushakuja mtaani kutoa barua wewe? Wewe unajikuta nani?
Sasa umekuja tukiongea.
Ah, wewe huwezi kuniuliza kama hivyo, afu unaongea kibabe, unaongea kibabe. Wewe unaongea kibabe, unanijua vizuri mimi. Wewe unaongea kibabe, kwa nini unanikaza sauti? Kwa nini unanikaza sauti? Wewe unanikaza sauti mimi?
Kuongea
Tuongee nini? Wewe unataka mimi na tuongee nini? Tuongee nini? Hapa goma mbili tu, hamna kuongea kitu chochote. Wewe unasimama je na seli hapa? Au unataka nikufungishe ndoa wewe? Tuongee nini? Wewe unataka tuongee nini? Wewe unataka usishike, usishike.
Sasa tunaongea mwanangu.
Unaangazia? Wewe unaangazia? Ana wewe tulia sasa, nakutia makofi sasa hivi, nakuwecha makofi mpumbavu. Unaangazia?
Tunaongea.
Tuongee nini sasa? Mbona unaangazia? Wewe unajikuta unaniweza?
Nakukaziaje?
Unakaza nini sasa?
Mimi nakukazia vipi?
Sasa mbona unaangazia sauti? Kwa nini una
Sikia, bwana sikia, umesikia? Mimi mwenyewe nimepinda vile vile, sawa? Nimepinda vile vile, naweza nikufanya chochote, sawa?
Mwelekeze mimi basi.
Sikia, sikia. Naweza nikufanya chochote, sawa?
Suzi mwelekeze.
Hebu angalia huku, umesikia? Naweza nikakupiga mate hapa hapa, sawa?
Mwelekeze mimi kaka.
Nitakupiga mate hapa hapa mbele ya dada yako.
Suzi mimi kaka yako.
Sikia. Au nikutongoze.
Hamna mimi. Hamna familia, hamna.
Familia vipi? Mbona kuja kibabe?
Ah basi.
Eh?
Hamna mimi.
Unanijua mimi?
Ah.
Ah, unanijua mimi?
Hapana.
Tuheshimiane.
Haina noma.
Yule dada yako, sawa?
Eh.
Mimi shemeji yako. Mimi nani?
Shemeji.
Mimi nani?
Shemeji.
Mimi nani?
Wengine mazoea mabaya, utakuja kunywa vitu ambavyo vya kibwegebwege. Mimi nakwambia siri, hatuna kunywaje vitu vya kijingajinga kama kaa.
Naona mmetulia. Sasa wanangu, unajua nini? Na vitu vya kuboost hapa. Vitu vya kuboost kwenye mambo yetu ya.
Wewe toka, toka, acha mambo ya kifala wewe bwege, toka hapa. Toka, acha mambo ya kitoto mjinga, toka bwana. Acha mambo ya kipumbavu hapa. Unamuona nani ana nguvu hapa? Nani unamuona ana nguvu unamchukulia mzembe mzembe hapa, toka hapa. Ndio hawa wanauzaga malanda wanatuona sio ndazimu. Wewe minywele ile kaa kishoya. Yaani watu wengine wanachukuliaje watu mtu na bodi zake? Alafu hii kujiendekeza hii. Watu wengine wanaleta mambo ya ajabu. Yaani mtu mpaka kanikata mudi ya maskani rafiki yangu. Da.
Achana naye yule.
Kwa ngoja nichukue nani mwanangu apata maji maji kwanza nipoze koo.
Au sio?
Eh, nachukua maji. One time. Oya, manyoni kinywa. Eh, unauza ngapi ngapi?
Nini? Hiyo. Haina nini viungo vya pilau hivyo.
Ah, sikia usimind maneno ya kijiweni yale. Unauza ngapi ngapi?
Viungo vya pilau brother hivi vipi kwani?
Nisikilize hivi vitu pale maskani. Au pale ile biashara utakiwa kufanya kwa watu wengi kidogo, ndio maana nilikuwa napiga mimi chapu.
Hivi viungo vya pilau.
Ah, wewe pale. Mjinga huyu mtoto, unamwona mtoto mjinga huyu anakonvince watu vitu vya kipumbavu, mjinga sana huyu.
Wewe tutakupiga.
Hamna udogo, mjinga ujue.
Wewe si umedai una nguvu, si una nguvu.
Kwa sababu timua pale. Ah, yaani ule mtoto
Twende huko maskani. Wewe kama mdhaifu unasema.
Mimi kwa nataka nimwambie mtoto na katika maisha ya kawaida hivi hakuna kitu kibaya. Mimi nakwambia usipende kuzidisha mapenzi sana kwenye mpira. Mimi niko naongea na mwana Kwa dakika moja.
Kidogo tu tunaongea.
Eh, dakika moja. Nakusubiri fresh mwanangu.
Nanga, bora hata nimekutana na rafiki yangu. Sasa Nanga, naweza nilikuwa nataka nikwambie vipi kuhusu labda mapenzi hivi, mahusiano labda tukia
Mbona katika vitu ambavyo mtu huwezi ukakaa kujadili mpira.
We Nanga.
Unaweza ukapoteza mambo ya ajabu kweli. Kwanza unakuwa
Nanga, basi nisikilize.
Unaelewa? Nini?
Njoo nisikilize basi.
Mpira ukizidisha sana unaweza kujikuta unagombana na watu.
Eh, kweli kweli.
Unaelewa? Yaani kuna vitu ambavyo havitakiwi vizidi sana katika maisha yako. Yaani bora upende ku